Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zari. Sasa Diamond ameamua kufunga midomo wale watu ambao walikuwa wakimuonea Zari kwamba amesahaulika katika birthday yake. Diamond ameamua kumpigia simu directly, kuongea naye, kupiga naye story, huku Zari akiwa na marafiki zake, kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana, tofauti na ile hata ambavyo kama angeishia tu kuposti katika Instagram page yake. Yani kiukweli ni kitu fulani ambacho kimeleta faraja sana, lakini kimezua maneno pia katika mitandao. Kama ambavyo nakumbuka, tarehe 23 ya mwezi huu wa 9, Zari alikuwa akisherehekea kutimiza miaka 40 toka alipozaliwa. Kwa hiyo hatukuona post ya Diamond akimuwish, kumtakia heri ile Mama T happy birthday, sijui familia ya Diamond wote walimchunia. Mtu ambaye alijitoa kimasomaso alikuwa ni Uncle Shamte pamoja na Queen Darleen. Kwa hiyo ilivyoisha ile tarehe 23, kesho yake tarehe 24 Zari aliangusha bonge la party. Yani aliacha ile siku ya birthday ikapita, kesho yake akafanya party kubwa sana huko Afrika Kusini, yeye, ndugu zake pamoja watu wake wa karibu na marafiki ambao wamekuwa wakimzunguka. Kwa hiyo katikati ya party ilivyokuwa ikiendelea, Diamond akapiga video call akaanza kuongea na Zari, na ukitazama katika hiyo video unamuona kabisa Diamond namna ambavyo ana furaha, yani unajua ile mtu anacheka mpaka jino la mwisho unaliona, alafu Zari anamwambia asante Baba T, basi tutaongea baadaye. Kitu fulani ambacho ni kizuri sana, na yani ni kitu ambacho watu walitamani kuona kinatokea, kwa sababu siku hizi hawana ugomvi kama walivyokuwa zamani, wamechuniana. Kwa hiyo watu walitamani kuona kitu kama hicho kinatokea. Kwa hiyo tulivyoona hivyo nikasema si mbaya tukufahamishe ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mitandao. Unajua utakuwa umeona mapicha picha tu huko, lakini hujajua hii kitu imeendaje. Diamond alipiga video call, akawa amempigia Zari moja kwa moja kupitia simu yake, kupitia WhatsApp. Alivyompigia Zari akaiweka kabisa hivi kwa marafiki zake, marafiki wakaanza kushangilia Diamond, Diamond, alafu akaanza kumwambia sawa Baba T, tutaongea baadaye. It means kwamba walikuwa wanapiga story, kwa hiyo akaona wanaendelea na party, basi wataongea baadaye, kwa sababu watu wengi wanasema oh, basi Zari alijipigisha simu. Hapana, mtu ambaye anasema tutaongea baadaye it means kwamba yeye ndo alipigiwa. Huwezi kumpigia mtu simu akamwambia tutaongea baadaye, hapana. Kwa hiyo Zari alipigiwa na Diamond moja kwa moja, kitu ambacho kimekuwa kizuri sana, na wale watu ambao ni haters wa Zari walikuwa wamefurahia Zari kama vile kutokupostiwa na Diamond. Nadhani majibu wameyapata. Mi nadhani kupigiwa simu ni bora zaidi ya kule kupostiwa, au we unaonaje? Tupa maoni yako hapo, tutapita nayo, kwa sababu kuna mtu anaweza kukuposti kupitia Instagram page yake, sijui WhatsApp, sijui wapi, ila kutumia hata meseji au kukupigia simu kujua unaendeleaje, umeamkaje, hiyo siku yako ya kuzaliwa unaisherehekea ukiwa wapi, unafanya nini. Asifanye hivyo, ila akaishia tu kukuposti happy birthday Mama T, sijui happy birthday Zari, and then akaendelea na mambo yake. Lakini kumbe ukute we kule hata hiyo birthday huisherehekei kwa amani na furaha, labda una matatizo, una nini, unadhani faida itakuwa wapi? Sasa watu wanasema ni bora hicho ambacho amefanya, kwamba mimi naweza nisikuposti Instagram, kwani nimeshakuposti mara ngapi na maisha yakaendelea, au nilivyoacha kukuposti kitu gani ambacho kilipungua? Lakini kukupigia simu ni kuonesha kwamba una umuhimu na uthamani kiasi gani katika maisha yangu. Ndo maana moja kwa moja nakupigia simu, tunapiga story tena mbele ya rafiki zako, ili uone ni namna gani ambavyo wewe ni mtu wa thamani katika maisha yangu na nitaendelea kukuthamini, sitokutupa. Sio kwamba eti nimekutenga, hapana, nilitaka nije nikupe furaha katika wengi, sio tu ile watu basi waone kule Instagram alafu ishie hivyo. Nimekutolea mfano huo. Ni kweli watu wengine, hata kuna siku Lulu alisema eti mtu unaishia tu happy birthday kwenye Insta kule, lakini kwani umemjulia hali huyu mtu, umempigia simu? Afu ukute hata ile party Diamond ndo amegharamia kila kitu, kwa sababu akishindikani, unajua hakishindikani kitu. Watu wakawa wanasema oh, amemtenga, yani da, yani hata hiyo birthday party anafanya yani basi tu, yani mtu familia nzima hawamjui, wamemtenga. Na ukumbuke sababu ambazo watu walikuwa wakizisema kwamba Diamond si anaenda kutoa mahari, kwa hiyo yule mwanamke mwingine ataona kumbe hakuna cha mahari, hakuna cha nini, ni vile tu ambavyo alisubiri muda wake ufike. Na ukute hata ile siku ya kuzaliwa alimtumia message ya kimya kimya, Mama T nakutakia heri, hivi na hivi, vitu kama hivyo. Lakini pia akaona katika party yako watu wengi katika mitandao wanasema nimekutenga, sababu hata kama ningekutumia message WhatsApp huwezi kuonyesha kwa kila mtu, lakini wanasema nimekutenga, basi ngoja nikupigie video call na marafiki zako mfurahi, waone namna ambavyo nakujali, ili basi siku yako iende vizuri. Na ndio maana wengine wanasema kwamba hata hiyo party ukute Diamond ameigharamia kila kitu, kwa sababu amekuwa akimtumia pesa kwa matumizi ya watoto kwa sasa, kama ambavyo Unafahamu wamekuwa sawa siku hizi, hawana yale mabifu ya utoto utoto mabifu ya kununiana, kuto kuchekiana, mpaka walifikia hatua ya kila mmoja kumblock mwenzie, lakini kwa sasa wako peaceful na maisha mengine yanaendelea. Tuliona Diamond alituma kinyau cha Nilan, akatuma lile jiko la Tiffah ambalo amekuwa akipikia pale nyumbani, aka anatuma pesa pia. Tunaona Tiffah anamshukurugu baba, thank you papa. Gari pia kama unakumbuka ile Bentley ya Zari, Diamond alimuongezea pesa. Kwa mujibu wa Zari alisema kwamba alikuwa na kiasi kadhaa, Diamond akachukua kiasi kadhaa akamuongezea, akawa amenunua ile gari, na ndio maana mlikuwa mnaona watoto wake wanamshukuru, thank you papa kwa kumletea mama gari, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta faraja sana katika mitandao kwa wale watu ambao wanampenda Zari, lakini haters wao pia wameendelea kuchukia, ndio hao wanasema ah, kajipigisha tu mwenyewe simu wewe kwa lile tabasamu la Chibu, atakuwa amepiga mwenyewe. Alafu nikwambie tu kitu kimoja, unajua hawa watu wanapendana, ni basi tu, yani ni swala la muda na changamoto mbili tatu ambazo zilitokea hapa katikati, na ndio maana watu wengi ambavyo wakionaga wanakuwa karibu huwa wanafurahi kuona wanarejeana, ukizingatia wana watoto wawili, lakini bwana hawa watu kapo yao ilitesa sana, yani waliendana vibaya. Ni miongoni mwa kapo ambazo zilikuwa zinasumbua na ni kapo ambazo zinapendwa mpaka leo. Yani mtu ukisikia kwamba Diamond na Zari warudiane, wafanye hivyo haraka sana, yani mimi nitafurahi. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo watu walikuwa wakifurahia mapenzi yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri sana sana sana, kimeleta faraja kwa Zari, watu wamefurahi kuona Zari anafanyiwa vile. Yani kiukweli it was so amazing kabisa kuona Diamond amepiga simu na kumtakia heri Mama T, lakini pia kubwa zaidi ni lile tabasamu la Diamond, alafu Zari sasa anavyoitikia. So unajua Kiswahili cha Zari sio kizuri sana kama Kiswahili chetu. Yeye anaongea Kiingereza sana, Kiganda, na Isa atakuwa ameongeza na Kizulu huko Afrika Kusini. Kwa hiyo akawa anasema sawa Baba T, tutaongea baadaye. Yani anavyoongeaga Zari kile Kiswahili chake, yani kitu fulani kitamu sana kiukweli. Tunampongeza kwa hicho ambacho Diamond amemfanyia Zari, kwa sababu maneno ambayo Zari alikuwa akipigwa ni moyo tu. Alafu Zari pia aliweka subra. Ni mtu, unajua Zari siku hizi amekuwa ni mtu wa kujibujibu sana. Yani ukileta hichi anakupa hichi. Lakini katika hili aliweka subra, na nahisi ni itakuwa kweli Diamond alikuwa ameshamcheki mwanzoni, ndio maana aliamua kuweka subra, asianze kujibujibu watu ile ovyo, kwa sababu watu mpaka walikuwa wanamtag katika mitandao, wanamwambia kwamba umekaushiwa na familia nzima, hawakupendi, unajipendekezaga tu, mbona hawajakuwish? Yani Darin na Uncle Shamte hata hawana madhara, tungeona wish ya Mama Dangote sijui ya Esma ya Diamond hapo sawa, lakini hao wengine kawaida sana, wao hawakupendi, unajipendekezaga sijui nini. Lakini yote aliyapokea akakaa kimya, akijua kwamba mimi na Baba T tuna amani ya maisha yetu, na kwa sasa tuko poa, tunaongea kuhusu watoto, ingawa hatujarudiana kimapenzi, lakini ni marafiki, ni watu ambao kama ambavyo nafahamu ni wazazi, undugu wetu hauwezi kuvunjwa na kitu chochote kile. Kwa hiyo kama atanipigia simu, kama hatuniposti, kama nini, basi maisha mengine yanaendelea. Lakini kumbe ile kutokujibu pia imempa nguvu hata ya kuendelea kufurahia simu ya Diamond. Unadhani kama angejibu akatukanana na watu, hata hii simu ingekuja isingekuwa kawaida sana, lakini aliamua kuchuna, yani nyie ongeeni, ropokeni mwezavyo, lakini mimi na Baba T dam dam milele. Yani ni kitu fulani kizuri sana kiukweli. Simu ya Diamond imeendelea kuzua gumzo katika mitandao, na Zari amefurahi kiukweli na shoga zake hapo na rafiki zake wa kiume ambao alikuwa nao hapo. Diamond namna ambavyo wanapiga kelele, jamani Diamond, naye anasema Baba T, sawa Baba T, tutaongea baadaye. Jamani, kupendwa raha, sikwambie mtu, hasa ukipata mtu ambaye anathamini uwepo wako katika maisha yake ni kitu muhimu sana. Wapo wengi birthday zao zimepita, hatujawahi kuona hata simu. Hivi unajua hii kitu kwa Zari ni kubwa sana, unajua sababu sio tu yeye ndo amefanya birthday, kuna watu ambao wamezaa na Diamond lakini hatujawahi kuona hata siku moja, hata wamepigiwa simu, even kwa watoto wao tu, wao pia haijawahi tokea wamepigiwa simu. Kwa hiyo tumwache asherekee bwana, tumwache afurahi, tumwache awe na amani, ni kitu kikubwa sana kwake. Kwa hiyo watu wasimghasi kabisa, wamwache aburudike na Baba T wake. Nilivyoona nikasema si mbaya, nije hapa tupige story mbili tatu tuzungumzie issue hii ya Diamond kumpigia Zari simu na kutokumposti, lakini ameamua kuonyesha uthamani mkubwa sana wa kuweza kumpigia simu moja kwa moja, tofauti na vile ambavyo watu walitarajia ataposti, na walivyoona amekaa kimya wakaanza kumshambulia Zari wakijua amechuniwa na Diamond.
Diamond. Kumbe alikuwa anasubiri tu muda wake wa kuja kupiga simu. Wewe unazungumziaje simu hii ya Diamond kwenda kwa Zari? Lakini pia unampongeza Zari, labda unamwombea heri katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake, kwa sababu unaambiwa sherehe ya kuzaliwa haiishi tu siku moja bwana, inaendelea. Na ndio maana Diamond alipiga simu kesho yake katika birthday party, not ile siku kabisa ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Zari. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukadrop maoni yako na Zari atayaona pia. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakometisha zaidi, kwani utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaweka taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Diamond!
And if you look at her children and the two little ones, like, you look this good. You look this good. Don't jealous. She looks really good and she's done really well. So we just like to toast to you being an incredible, a smart, and inspirational, and a woman who can be stopped by nothing. And here's to African women being stopped by absolutely nothing on this continent and around the world. Cheers, everybody!